Nawakumbusha tu, usiwahi niongeza kwa WhatsApp group kama hujaniuliza. Kata si niulize, "Hey Tom, niko na hii shida fulani, naweza kuongeza?" Hii mambo ya kuamuka tu ati so and so added you, na wakati huyu mtu anakula raha, hajawahi kusalimia, hajawahi kuongelesha. Huyu mtu anakuongelesha wakati tu ako na noma, ndio uniombe pesa. Anza urafiki mapema. Mwingine hapo namuonanga akikula raha, 2 years tujaongea. Saa hii ameniweka kwa group ati ananiambia, "Bro, niko na harusi na nishalipia reception, saa hii nimebakisha mahali kwa kupiga picha ndio expensive sana." Kamwambia, so miaka 2 sasa ndio inakuwa hivyo. Mbona uende mahali expensive sana na unaweza kuja tu hapa upige picha? Eh? Hapa watu hupiga picha after harusi, mnakuja mnapiga picha hapa. Hapa ni Rio. Mnapiga mapicha zenu safi kabisa. Eh, alafu hata mnakula huku huku tunawapikia vizuri. Eh? Sio lazima uende utoke nje ya Kenya. Unaweza kuja utulie hapa Rio. Hii garden mpige picha hapa. Eh, na pia mlale huku. Mambo rahisi hivyo. In fact, mkimaliza harusi, the best place kwa kurelax hiyo usiku ama hata honeymoon ni hapa Rio. Sawa? Tumemaliza hiyo story. Ati yo usiposti chakula, kuna watu hawajakula. Ati yo usipost online, wale wajakula watasikia aje? Ai, yeye anatafuta bando za akuje kuona chakula na ana chakula kwa nini? Mimi nitakula, nitapost. Zingine hata umepewa bure, mbona nisipost? Ndio hii na post. Hapa ni Rio, unaona? Saa hii Rio ukikuja kubook kutulia hapa, lucky you, lucky you. Saa hii unapata kukula, unaweza itisha lunch, chef ako tayari anakutengenezea. Unaweza sema nisaidie dinner, anakutengenezea. Breakfast ukiamka iko tayari, au sio? Tuko katikati ya Signature Mall na Total Petrol Station ndani ya Mombasa Road. Unakuja, una relax, unakula, safety iko guaranteed, parking safi, garden hatari na mambo inakuwa nzuri, au sio? Karibuni Rio.
Nipe nani bill?
Ah, leta. Leta bill.
Wacha nitalipa hiyo bill leo.
Ah, bro.
Wacha nilipe leo.
Bro, tulia. Mimi ndo nalipa bill leo.
Hapana. Sasa umeishi kulipa wewe.
Hapana.
Hii ni kitu kidogo. Wacha nilipe.
Hapana.
Nishajipanga. Sasa ni nini wazee?
Hapana.
Wacha tu nilipe hiyo bill.
Ah, wacha nilipe.
Hapana.
Wacha nilipe hiyo bill.
Ah, sawa. Sawa tu.
So nipe nani?
Ah, Peto.
Peto.
Umeinsist sana, so tulipie hiyo tu.
Eh,
Mchana ni kitu kidogo.
12,000.
Eh.
Eh?
12,200.
Na pesa kidogo hiyo.
Unajua mimi nimekunywa chai. Hii yangu ilikuwa chai hapo. Eh? Oh, guys. We, hebu acha niende washroom.
Eh?
Wewe unasimamisha mambo zako ndio umshughulikie, ushike simu yake. Yeye anamaliza shughuli zake ndio akupigie. Eh? Tafuta marafiki ambao wakiona simu yako hawasemi, "Ah, huyo ndapigia baadaye." Unaona huyo? Tafuta marafiki akiona simu yako anauliza, "Eh, kwani kuna nini?" Ana pick. Hawa marafiki wenye akiulizwa sifa zako mahali upewe kazi wanasema, "Hey, huyo siwezi mrecommend." Na si kwa ubaya, si kwa na ni kwa ubaya, ni kwa ubaya. Au marafiki wachana nao kabisa. Sio mambo ya wewe ni rafiki ya mtu ambaye yeye sio rafiki yako. You need to digest that. Kuwa na marafiki wenye anaongelea sifa zako vizuri huko nje. Marafiki wenye wanakuchanua kama vile mimi hukuchanua, nakuja nakwambia saa hii you need to have an Airtel line, alafu nakwambia benefits za kukua na Airtel line, kwa sababu one, mahali ulipo Kenya mzima internet and data connectivity iko vizuri sana. Na kama uko pale una make calls, voice calls hata za WhatsApp, I can assure you saa hii Kenya mzima unapiga vizuri sana smoothly bila wasiwasi. And of course, now with Airtel Money, you can send and receive money, you can pay kwa pay bills, you can pay kwa buy goods. Yani mambo iko vizuri sana. Na unajua kutuma pesa from Airtel to Airtel ni free. So my advice for you today, kama rafiki yako, ni switch to Airtel today. Niwakumbushe tu, house help hata umpende aje, hata umuongeze pesa kiasi gani, siku moja ataanza kununa tu bure, amenuna. Alafu atakuja akwambie wakati siku unamhitaji kabisa, umemwambia mimi naenda safari, utabaki na mtoto, utamsaidia homework, mtalala, kesho nakuja. Amuke asubuhi akwambie, "Unajua nilisahau kukuambia naenda leo."
Wala kuanga hivyo. Ukimuuliza shida ni nini, ajui. Ukimuuliza kama ni pesa, ajui. Sasa inabidi safari yako isimame, uanze masimu za mnaweza pata mtu wa siku moja hiyo agency yenu ashikilie mtoto, itakuwa noma. Juu lazima ungojee mtoto umsaidie assignment, oh, kuprint sijui hizi vitu wewe uprint. Hiyo siku ndio utajua, oh, printer inafanyanga aje, oh, haina rangi. Hiyo ndio siku utajua Horizon Ink and Toners wanauzanga toners in wholesale. Hivyo ndio utajua. Hizo story nashindia kukuambia, oh, unaweza pata toner in wholesale, toners and ink in wholesale. Hiyo siku ndio utakimbia kwa akaunti yangu. Hizi toners zinatoka wapi? Hiyo nawakumbusha tu, hii story inaendelea, lakini nawakumbusha kwamba ink and toners mnapata in wholesale kwa Horizon Ink and Toners. Information iko hapa, unaweza piga simu wakuje, kama wewe ni shule, kama wewe ni mtu wa cyber, anywhere unatumia printer, unaweza fanya hivyo. Lakini pia nyinyi wadosi, si kila saa unakasirikia house help. Sometimes tu mna relate vizuri, mnacheka. Sio kila saa unamwambia leta vitu kwa duka, endea maji, umefagia hapa. Mm-mm. Sometimes muongeeni tu kama watu na urafiki, eh? But ukumbuke siku moja atakufanyia noma. Unaniuzia kitu alafu unaniambia harakisha kabla ziishe. Kwani wewe unauza utaki ziishe? Sinafaa ziishe. Kuisha ndio furaha yako, sawa? Ama inafaa kuwa aje? Si unataka ziishe, at least uchukue zingine, eh? Mtu anakwambia vitu zitaisha, alafu bado unakawia. Ukikuja 6 months after hiyo anakwambia imebaki kidogo bado. Kwa nini haiishi? Eh, kuwa kama mimi nakwambianga kujia shamba kabla ziishe, na hizo zinaisha, inabidi nikwambie kujia sasa mahali pengine. Unaona kama sahii niko Ngong, tumekuja Ngong. Fanaka Real Estate sasa hivi inauza shamba Ngong and starting from as low as 899,000 Kenya shillings huko na shamba ndani ya Ngong. Place tulivu kabisa, tulivu kabisa, maeneo imetulia, imerelax. Unaona hata mahali niko ni chai tu, unajenga pale ukiwa na view ya hapa na mambo inakuwa ni nzuri, au sio? Na tuko na ofisi Karen, so si mbali sana. Unatembea hapa Karen Heri Plaza, unakuja hapo tunaongea na basi unajishikia shamba, au sio? Karibu sana Ngong, invest na Fanaka Real Estate. Ati yo salimianga watu pesa huisha. Wewe hauna tofauti na ule muhenga wa aliye juu mngoje chini. Nakuja chini kwa nini? Mbona unaniombea nikuje chini? Very mean people. So wewe kila usiku haulali ukiomba pesa yangu iishe, si ndio? Wewe ulali, unaamka unasema kai, bado ako na pesa. Sasa mtu akiwahi kuambia salimianga watu pesa huisha, jua you are dealing with a very mean person, asikae karibu na wewe. Hata sahii mahali hapa nimetulia, mtu amekuja hapa akaniambia huwezi tusalimia, pesa huisha, na mimi ndio amenipata. Badala ya kuja anisalimie pesa huisha, mimi nikienjoy kidogo niko nayo. In fact hapa hata nimekaa free hapa, nimekaa free hapa, si ni Rio hapa kwenye unaweza kuja tu utulie, hata usikuwe na mambo mingi, uitishe hata juice ama uchukue tu nyumba hapa upumzike, kama uko na maneno unataka kufikiria vizuri. Sasa mtu anaanza kuniambia ati yo pesa huisha, pesa huisha, na nimekaa hapa bila pesa, natafuta nang'ang'ana nipate kitu. Nyi wacheni bana, otherwise kujeni mpumzike hapa. Hapa tuko katikati ya Signature Mall na Total Petrol Station, Sabaki. Unakuja unapumzika hapa, unachukua nyumba hapa, unapumzika, unafikiria at least unapata hii pesa. Usifikirie vile pesa ya mwenzako inaisha.